Ndugu msikilizaji, ninakukaribisha tena ikiwa ni siku yetu ya nne katika mwendelezo wa mahubiri yetu mazuri yenye kichwa kinachosema Dhiki Kuu Inakuja. Nami Frank Eliakimu naja kwako na mada yenye kichwa kinachosema Dhiki katika mahusiano na tiba yake. Baada ya jana kuona mambo ya msingi ya kuzingatia katika kipindi cha kupenda, unapokuwa umependa mambo ya kuzingatia, leo tuna somo lingine zuri katika siku ya nne, nalo linasema utatofautishaje anayekupenda na anayekutamani? Ni maswali mengi yamekuwa yakiulizwa. Hivi nitajuaje kuwa huyu ananipenda kweli au ananitamani? Ni maswali mengi yamekuwa yakijirudia rudia, lakini siku ya leo tutaenda kuangalia ni utamtambuaje kuwa huyu mtu ananipenda au ananitamani. Dhiki katika eneo hili ni hii. Vilio vimekuwa vikisikika kwa wengi. Alionekana kama kondoo, kumbe ni mbwa mwitu mkali. Alionekana kwangu kama mwenye busara na hekima, kumbe alikuwa ananidanganya. Alificha makucha yake, lakini mwisho amekuja kuonekana. Hayo ni majuto ambayo wengi wanakuwa wakilia, na wengi huwa wanaishia kusema laiti kama ningalijua. Yaani hili neno ningalijua, hata usilipende lirudie katika maisha yako, maana huwa linakuja baada ya kuharibikiwa. Kwa hiyo ninakupa tahadhari uweze kujua ni nani anakupenda, nani hakupendi. Basi tunapoenda kuanza somo na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa upendo wako. Tunapoangalia somo la leo, tunaomba utuongoze ili akili zetu zikapate kufumbuka na tukaweze kuelewa juu ya upendo na yule ambaye hana upendo bali ni kutamani. Tuweze kutofautisha kati ya upendo na ashiki ili jina lako likatukuzwe na mahusiano yakaimarishwe vizuri. Ndivyo ambavyo tumeomba kupitia jina la Yesu, amina. Sasa tunaenda kuangalia watu wa aina mbili, anayependa na anayetamani. Tofauti kati ya upendo na ashiki. Hapa tunaenda kuangalia ni nani anakupenda kwa dhati au ni nani anaashumu kukupenda kumbe anataka vitu kwako. Haya, tutaanzana na sifa za yule ambaye anakupenda. Sikiliza kwa umakini, maana hapa ndipo utakapoweza kutofautisha kati ya yule anayekupenda na yule anayekutamani. Sifa ya kwanza ya yule ambaye anakupenda, anakuwa mwenye busara na anakuwa mwerevu na si kipofu. Mwenye busara kwa namna gani? Katika mazungumzo yake, maneno yake utaona ni maneno yaliyopangiliwa, maneno ambayo hakurupuki kuyasema, lakini ameyapangilia kuja kukujulisha. Maana sifa ya huyu mtu anayekupenda, upendo unakuwa ni wa kutoka ndani ya moyo. Kwa hiyo katika jitihada zote za kukueleza au kuzungumza na wewe, atajitahidi asikuumize. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, atakuwa na busara katika mazungumzo yake na atakuwa mwerevu, mwenye hekima katika kuzungumza kwake. Mazungumzo yake utayaona kwamba huyu mtu anavyozungumza, kwa sababu hapendi akuumize kulingana na ule upendo ulio ndani ya moyo wake. Lakini si kipofu. Kipofu kwa namna gani? Anajua kutofautisha ni jambo gani alitende kwa wakati gani na mahali gani. Kila jambo anapolitenda anazingatia wakati, anazingatia mazingira, anazingatia mahali, anazingatia hivyo vitu. Kwa hiyo si kipofu, hutenda mambo kwa uangalifu. Sifa yake ya pili ni hii, ni msafi na mtakatifu. Ninaposema ni msafi, simaanishi ule usafi wa utanashati. Ni kweli anaweza kuwa mtanashati kwa mavazi, lakini usafi ninaozungumzia ni usafi wa tabia. Mtu ambaye anakupenda, labda nitolee mfano huu, yamkini kwa mbali shamkuta anaweza akakubaliana na mimi. Kwa mfano, upo kwenye kundi unazungumza, labda wewe ndiwe mzungumzaji mkuu katika kikundi kile. Sasa yule unayempenda ukashangaa huyo anakuja, automatically utashangaa kama ulikuwa na sauti ya juu, sauti inaanza kupungua. Yaani ulikuwa na sauti ya juu, unapunguza sauti. Kwa nini? Ni kwa sababu unampenda. Asija kaona unazungumza kwa sauti ya juu akasema kumbe huyu anaropoka ropoka, kumbe. Kwa sauti inaanza kupangiliwa vizuri. Kwa nini? Ni kwa sababu anakupenda. Na kwa sababu hiyo atakuwa msafi. Msafi wa nini? Msafi wa tabia. Msafi katika kuzungumza maneno, hatoropoka ropoka maneno, hatoporomosha matusi mbele yako, atakuwa na staha mbele yako kwa sababu hapendi akuumize. Kwa hayo yote ikiwa ni matokeo ya ule upendo wa dhati alionao kwako. Anakuwa na sifa ya utakatifu. Sifa ya utakatifu tuliona jana, mambo ya kuzingatia wakati ukiwa umependa. Kati ya mambo tuliyoangalia ni kwamba kuepuka kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Kwa hiyo hata huyu ambaye anakupenda kwa kweli, hutomkuta anaanza kukwambia mambo ya kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Tutakuja kuliangalia hilo kwenye wale ambao anakuwa anakutamani na si kukupenda. Mtu ambaye anakupenda anatamani muwe wasafi mpaka pale mtakapooana. Huyo ndiye mwenye upendo wa dhati ambao ni ule upendo unaochochewa na Roho wa Mungu na Mungu mwenyewe. Na akiwa na upendo huu, utaona mwenendo wake, tabia zake, sifa zake, mwonekano wake, mambo yote yatatendeka kwa usafi kwa sababu anakupenda kwa moyo wa dhati. Lakini anamfanya Mungu kuwa wa kwanza. Utasikia katika mazungumzo yenu, naomba uniombee mambo yangu yakae vizuri ili tuweze kutimiza mpango wetu wa kuoana. Katika kila jambo ambalo analitenda, atamuhusisha Mungu katika maisha yake. Mipango aliyonayo atamshirikisha Mungu katika mipango yake. Utajikuta na kushirikisha mara nyingi, niombee, niombee, kuna hili niombee, kuna hili niombee. Huyo ana upendo wa dhati, hana halala wala haendeshwi na ashiki wala haendeshwi na pupa za ujana. Hapana, huyo ana upendo wa dhati, ndio maana anamtanguliza Mungu katika maisha yake. Na ukimuona mtu mwenye tabia hii, jua huyo ana upendo wa dhati na ndoa yenu itakuwa njema sana. Ana upatanifu na Roho wa Mungu. Ana upatanifu na Roho wa Mungu. Jana tuliangalia katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17, anasema, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwamba mtu akiliharibu hekalu hilo, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa sababu hekalu la Mungu ndilo ninyi, ambalo Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Sasa mtu mwenye upendo wa dhati ambaye anakupenda kwa misingi iliyo sahihi, huyu anakuwa na upatanifu na Roho wa Mungu. Kwa namna gani? Akitaka kutenda jambo lolote ambalo si sahihi kwa wakati huo, ataelekezwa na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu akishamwelekeza hatokuwa mkaidi. Atasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, atakuwa na upatanifu na Roho Mtakatifu. Hivyo huo upatanifu kati ya yeye na Roho Mtakatifu ndio utamuongoza kuendelea kuwa na upendo, kuwa na shauku ya kukupenda, ya kutenda mambo sawasawa na inavyotakiwa, kufuata utaratibu. Lakini sifa nyingine ambayo ni ya mwisho kwa upande wa yule anayekupenda kwa upendo wa dhati, neema ya Mungu huoneshwa katika maisha yake. Yesu huonekana katika maisha yake. Huruma, upendo wa dhati, Unaonekana. Mtu huyu anakuhurumia sana pale unapopitia magumu. Labda umefiwa, utakuta namna anavyoitikia ile taarifa uliyomwambia kwamba nimefiwa na shangazi, yani ni kana kwamba amefiwa yeye. Labda unaumwa, namna atakavyokufariji, atakavyokutia moyo, atakavyokuelekeza, yani ataonesha ile huruma ya kutoka ndani ya moyo. Huruma yake itadhihirisha hata kwenye maneno yake, kwa sababu anakupenda kwa upendo wa dhati. Huyu mtu hata kama ukipitia changamoto, anakuwa mwepesi wa kukusaidia kama ana uwezo wa kukusaidia, na kama hana uwezo atatafuta kila mbinu ya kuweza kukusaidia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu anakuwa na upendo wa dhati kwako. Hizi ni sifa kadhaa, zipo nyingi, lakini kulingana na muda wetu, kwa mtu anayekupenda kwa upendo wa dhati, hizi ndizo sifa ambazo nimebainisha. Sasa tunakuja upande wa pili kwa yule anayekutamani. Hizi ni sifa kadhaa ambazo zinapatikana kwa yule ambaye anakutamani na wala hakupendi. Moja, akili hupofushwa na ashiki. Akili yake inapofushwa, anakuwa kipofu, hawezi kutazama mbele. Kila analolitenda liwe baya liwe jema, hahofii juu ya madhara ya baadaye. Hivyo anatenda bila kujua, bila kuhofia madhara yatakayotokea hapo baadaye. Huyo hakupendi, anakutamani. Utamkuta shauku yake ni kutimiza matakwa yake, shauku yake ni kutimiza mambo yake mwenyewe pasipo kujali kwamba baada ya mwezi, baada ya miaka nini kitatokea, kwa sababu yeye hakupendi bali anakutamani. Kwa sababu hiyo akili yake ya kupambanua kwamba lipi jema na lipi baya halipo. Yeye anachokitaka ni kutimiza mahitaji yake mwenyewe. Jambo la pili, busara hupinduliwa na ujinga na upumbavu. Busara hupinduliwa na ujinga na upumbavu. Kumbuka, anayekupenda busara ndiyo inamwongoza katika mazungumzo yenu, lakini huyu ambaye anakutamani, ujinga na upumbavu ndivyo vinachukua nafasi badala ya busara. Ninaposema ujinga, ninamaanisha kutoelewa. Mfano, yeye analazimisha kushiriki tendo la ndoa na wewe bila kujua madhara ya kushiriki tendo la ndoa ni nini kabla ya ndoa, madhara yake ni yapi. Hajui wala hajui kwamba baada ya kushiriki tendo la ndoa mahusiano yenu yanaweza yakaisha. Hawazii juu ya kwamba kushiriki tendo la ndoa kunaweza kukapelekea magonjwa, kunaweza kukapelekea kudharauliana, kunaweza kukapelekea magomvi, kunaweza kukapelekea mambo mengi hapo baadaye. Kwa anabaki na ujinga watu kuto kujua matokeo ya hiki anachokitaka ni nini hapo baadaye. Lakini hata maneno anayozungumza, anazungumza pasipo kuangalia, je, hili nikilizungumza litamfurahisha mpenzi wangu au litamuumiza? Yaani lolote linalomjia ni kuzungumza tu, kwa sababu amegubikwa na ujinga. Tunaposema ujinga ni kwamba hajui, ni kutojua kwamba baada ya haya matokeo yake ni yapi. Tunaposema upumbavu, upumbavu ni anakuwa hajui, na hata ukitaka kumwelewesha hataki kujua. Unamwambia hili sio zuri, lakini mimi nimeshasema, mimi sitaki kubadilisha. Anabaki na misimamo, hataki kusikiliza ushauri, na kama ukimshauri anajifanya kuwa anajua na huku hajui, hataki kusikiliza. Kwa lugha nyingine, hawa watu wanakuwa na mdomo na macho, lakini masikio hawana, kwa sababu hawataki kusikiliza ushauri wala maonyo ambayo wanakuwa wanapewa. Ambayo sifa ya tatu nasema hatii ushauri au mamlaka ya kuamuru au kuzuia. Haogopi. Lengo lake yeye ni Hitaji lake likamilike. Lakini kama kuna mamlaka au kuna ushauri unaotolewa kwa ajili ya kuamuru au kuzuia kile ambacho nataka kukifanya, hajali. Mfano mzuri, amri za Mungu zipo 10, na ukivunja amri moja umevunja zote 10. Hii ni mamlaka iliyo kubwa kuliko mamlaka zote unazozijua duniani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe kwa kidole chake mwenyewe aliandika zile amri 10 kwenye mbao mbili za mawe. Kwa hiyo unapoiona amri ya Mungu ni mamlaka inayoamuru au kuzuia usifanye jambo fulani kuliko mamlaka yoyote duniani. Lakini ukikutana na huyu mtu anayekutamani na hakupendi, hatojali kuivunja amri ya 7 ya usizini. Tena ukijaribu kumfundisha anasema we hunipendi, na kama uking'ang'ana anakuacha, hatojali, kwa sababu alichokuwa anakitaka kwako si upendo, bali alikuwa anakutamani na kuna kitu alikuwa anakitaka. Na mara nyingi hawa watu wakishapata kile wanachokitaka wanaondoka, wanakuacha, unaumia. Na ndiyo maana mimi huwa ninashauri, ukimuona yeyote anayedai tendo la ndoa kabla ya ndoa, huyo hakupendi, anakutamani, hakutakii mema, anakutakia mabaya, kwa sababu anataka kukufarakanisha na Mungu ambaye umeshikamana naye. Sifa nyingine, huangalia njia yake mwenyewe, hatokujali. Ukitoa ushauri hatausikiliza, akishapanga jambo anataka litimilizwe. Huyo anakutamani, hakupendi. Sifa nyingine, hulenga kuangamiza karama zako. Ukiona mtu yeyote anadai kukupenda, halafu ulikuwa muimbaji, anaanza kukwambia, bwana nawe kuimbaimba, hebu leo tutoke out, acha kwenda kuimba. Anadai kuvunja karama zako kwa sababu haongozwi na Mungu, anaongozwa na Ibilisi, na tamaa na ashiki ndivyo ambavyo vinaongoza mwili wake. Hataki uimarike katika karama ulizo nazo, anazidi kukudidimiza. Jiulize ikiwa anavunja au anadhoofisha karama zako ambazo zinatumika kumtumikia Mungu, na kwa karama hizo utakuwa na mshikamano mzuri na Mungu. Uoni kama anataka kutenganisha na Mungu na kukudidimiza na kukuangusha kwenye hatari ya ulimwengu huu. Ukiona yeyote anayedai kukupenda na anaanza kukwambia eti acha kuimba, acha kumtumikia Mungu, acha maombi, huyo anaongozwa na shetani na hakupendi, anakutamani, achana naye. Sifa nyingine, hudharau maonyo na ushauri. Yaani yeye ukitaka kumpa ushauri, yani ndo unamkosea. Ukijifanya unatoa ushauri ndo kwanza unakuwa unamkosea. Lakini sifa yake nyingine, hupoteza shauku katika mikutano ya maombi na mambo ya dini. Ukimwona yeyote anayedai kukupenda, halafu siku ya Ijumatano maombi hataki kwenda kwenye maombi, siku ya ibada hataki kwenda kwenye ibada, mkiwa pamoja ukianzisha neno linalohusiana na neno la Mungu ni kana kwamba unamchokoza, unaona anakasirika, huyo hakupendi. Au kwa mfano, nataka mwanze mawasiliano au mazungumzo, ukamwambia tuanze kwa ombi, ukaona anakataa maombi, anakataa mambo ya dini, anakataa mambo ya usafi, anakataa mambo matakatifu, huyo hakupendi, anakutamani. Na nikupe sifa yake nyingine, ni mtu ambaye ana tabia ambazo hazimpendezi Mungu. Unashangaa tu mkikutana, ile mnataka kuanza kuzungumza, unashangaa mikono yake haina adabu, inaanza kuelekezwa katika viungo vya mwili wako. Epuka mtu huyo, hakupendi, anakutamani. Sasa kuna mtu anaweza akasema, sasa mbona hizi sifa ni ngumu kuzibaini? Nitajuaje hizi sifa hizi, nitazijuaje? Hauwezi ukazijua kwa akili ya kibinadamu, kwa sababu upendo unapofusha.
Upendo unawafanya watu wanakuwa vipofu. Kuna mtu ambaye ameshazama kwenye upendo, sifa hizi zinajionyesha, lakini hajali kwa sababu amekubali upendo umpofushe. Ipo siri moja peke yake. Ikiwa umeamua na umedhamiria kuingia kwenye mahusiano, kama ulikuwa unaomba mara mbili, omba mara nne. Zidisha mara mbili ya vile ulivyokuwa unaomba. Kama ulikuwa unaomba mara tatu, omba mara sita. Katika maombi ndipo Mungu atazidi kukufunulia tabia ya yule ambaye umeingia kwenye mahusiano naye, na kupitia Roho wa Mungu na nguvu itokayo kwa Mungu utaweza kubainisha kwamba huyu ananipenda kweli au huyu ananitamani. Na Mungu atakufunulia kwa sababu ni mwaminifu. Yeye aliyesema ombeni nanyi mtapewa, lazima atakupatia hitaji la moyo wako, kwa sababu kwenye maombi utakuwa ukielekeza Mungu akufunulia kwamba huyu ambaye mna mahusiano naye, je, ni mtu sahihi au ni mtu ambaye anaweza kukupoteza? Ukipoteza pointi hii, ukaingia kwenye mahusiano, ukaambatanishwa na yule ambaye si kusudi la Mungu kuungana naye, utajuta katika ndoa yako. Ni wengi wameungana kwenye ndoa zao, si haya kwa makusudi ya Mungu, lakini kwa sababu ya harara na haraka wamejikuta pasipo na maombi, wamekubali na wakaunganishwa nira na mtu ambaye si sahihi, na kwa sababu hiyo mahusiano yao, ndoa zao zimekuwa za vilio. Ukitaka kuepukana na hilo, kuwa na maombi mengi sana kipindi cha mahusiano, na hiyo ndiyo tiba ya dhiki katika mahusiano. Omba, omba, omba sana, na usiache kuomba. Omba tena na tena, omba. Ikiwezekana funga uombe. Katika maombi Mungu atafungua. Utashangaa kama si mtu sahihi, unashangaa anaondoka. Na akiondoka usilie. Unajuaje kwa ni Mungu amekuepusha? Mtukuze Mungu, muombe Mungu akupatie aliye sahihi. Basi imebaki dakika moja, tufumbe macho tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Leo hii vijana wengi wamekuwa wa kuigiza ya kwamba wanapenda, lakini hawapendi, wanatamani. Mungu, kila mmoja aliyesikia somo hili ukampatie hekima ya kuweza kutambua ni nani anayempenda au ni nani anayemtamani, aweze kubainisha kati ya upendo na ashiki, aweze kubainisha kati ya upendo na yule anayemtamani, ili akachukue maamuzi ya kuambatana na yule anayempenda kwa upendo wa dhati. Mtumishi wako anapoenda kwenye neno kuu, uwe pamoja naye, mtumie kwa namna ya pekee. Somo hili likaguse maelfu ya wengi na likalete mabadiliko makubwa, kwani tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.